Zubeda, Kigoma, Songola, hakikisheni mnamzuia yule msichana. Hakuna kazi yake hata moja inatimia. Tunaelewana? Kafanyeni kazi. Basofi, Basofia, njoo basi tujadili hali ya mgonjwa. Njoo basi.
We Sofia, hebu nenda ndani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema ni asante kwa sababu umeona ni vyema mtu huyu aletwe mahali hapa, na mahali hapa ameletwa mahali sahihi. Baba, naomba damu iliyomwagika msalabani ikamtakase, damu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, Baba, ikamtakase kwa jina lako Yesu. Baba, naomba neno lako likadhihirike juu ya mtu huyo, naomba neno lako Bwana likadhihirike juu ya binti huyo. E Mungu, naomba mfungue. E Mungu, naomba mtakase, mtakase Yesu, mtakase Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, wewe ni mwaminifu. Naomba Bwana neno lako likadhihirike juu ya mtu huyu, juu ya binti huyu ambaye Bwana ameona ni vyema, wameona ni vyema wamlete mahali hapa. Yesu, katika jina lako naomba mfungue, naomba afunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukafanye kazi, Roho Mtakatifu ukafanye kazi, Juu ya mtu huyu. E Mungu, binti huyu anahitaji kutumikie. Binti huyu bado ni mdogo.
Kigome, mbona mmekuja bila taarifa? Nimewaita.
Kuna.
Sitaki kukusikia.
Lakini
Potea.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukateketeze, moto wa Yesu ukateketeze majini, mapepo, majini, mapepo, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. E Mungu mfungue, e Mungu mfungue kwa jina lako, kwa jina lako Yesu Kristo, jina lako lenye nguvu, jina lenye uweza. E Mungu, nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye uweza. Ndio maana Bwana ameletwa mahali hapa, ameletwa mahali sahihi, ili Bwana Yesu kadhihirike, ili Yesu kaonekane juu ya maisha yake. Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, kwa sababu unatenda sawa sana neno lako linavyosema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. E Mungu mzishe, e Mungu Bwana, naomba onekane, naomba onekane juu ya maisha yake. Naomba Bwana ukamfungue kuanzia sasa, kuanzia sasa arudi kawaida, arudi kama alivyokuwa, kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa sababu neno lako limekamilika, kwa sababu neno lako Bwana limekamilika, neno lako e Mungu limezilika juu ya maisha yake. Baba, naomba mfungue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, asante Yesu, asante Yesu. Pole sana Vero, pole sana. Mungu amekuponya. Sema amina.
Amina.
Hii ndio kazi tuliyoitiwa. Mke wangu, hii ndio kazi tuliyoitiwa. Mungu amemponya, Mungu amemfungua. Vero, nipe mkono. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda. Sema amina. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko salama kabisa, uko salama. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imekuponya, imekutakasa. Imekutakasa, uko salama, uko salama. Dada Vero, pole sana mama.
Amen. Asante.
Pole sana. Matatizo yote yanayoendelea katika nyumba hii, chanzo ni huyu binti. Ila nakuhakikishia Mungu anaenda kuwafungua, Mungu anaenda kutenda kazi yake. Ndio maana mtumishi wa Mungu, Mungu ameniambia nije mahali hapa, nije katika nyumba hii ili Mungu aweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida kudondoka kwako wewe, dadako anaumwa, kaka umeniambia anajisikia vibaya, matatizo yote ambayo umeniambia na wewe endelea katika nyumba hii, chanzo ni huyu binti. Ila kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, lazima awafungue nyumba nzima. Hii nyumba imekuwa ni kichaka cha wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my God.
God. Mama mchungaji, hii ndio kazi tuliyoitia.
Shangazi.
Hebu naomba tumuombe Mungu aweze kufungua familia hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa sababu umeona ni vyema Bwana nikafike katika nyumba hii ili Bwana Yesu kadhihirike juu ya maisha ya mama huyu. Naomba Bwana Yesu akafunguliwe. Naomba Bwana Yesu neno lako Bwana likafanye kazi juu ya maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba mfungue mama huyu, mfungue mama huyu, mrudishie uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Yesu, neno lako linasema ni taa ya miguu yetu, neno lako linasema ni taa ya miguu yetu. Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. E Mungu, naachilia nguvu zako. E Mungu, naomba nguvu zako zikatende kazi ndani ya uzima wa mama. E Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye kila kitu. Bwana, naamini wewe Mungu unaenda kumfungua, naamini Mungu unaenda kutenda kazi yako kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neno linasema onjoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba mfungue, Baba mfungue, Bwana onekana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa sababu Bwana unaweza. Nguvu yake inafanya kazi, nguvu yake inatenda kazi katika maisha yake kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Baba, asante Bwana, asante Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Mama, pole sana mama, pole sana, na Mungu anakupenda. Mama mchungaji, naomba tuendelee kuombea watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, na amuru nguvu zako Bwana zikatende kazi ndani ya binti huyo ambaye ni chanzo cha matatizo ya nyumba hii, kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu, nguvu za kichawi na ng'oa kwa jina lako Yesu Kristo, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, achia, achia, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Na amuru Bwana nguvu ya Yesu, moto wa Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mapepo yanakutii Bwana, kila kitu kinakutii, wachawi wanakujua wewe ni nani, kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, naomba mfungue, naomba funguliwe kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, kwa jina lako Yesu. Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Binti, wewe ni nani?
Mimi ni Malkia mwenye uwezo wa kuongea na Lusifa kutoka kuzimu.
Haleluya. Umetuma nini katika nyumba hii?
Nimetumwa kuteketeza watu wote wanaotuzuia kazi yetu, wanaozuia kazi ya Malkia.
Oh my God. Kwa nini unawatesa watu wa nyumba hii?
Ni kwa sababu mama mwenye nyumba alikuwa ananitesa. Sikuwa na mpango wa kumtesa kabisa. Amekula nyama za watu, ametumika kama usafiri. Nimelala na mume wake na nilitaka kumpoteza kabisa.
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nilitaka kummaliza.
Ushindwe kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo funguke. Kwa jina la Yesu Kristo funguliwe. Kwa jina lako Yesu. Kwa jina lako Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, haleluya. Oh Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba mfungue baba huyo.
Naomba nguvu yako Bwana ikatende kazi. Naomba Bwana Yesu, fungua familia nzima kwa damu ya Yesu Kristo. Fungua mtoto huyo. E Mungu hana hatia, anahitaji Bwana uponyaji. Naomba Bwana Yesu, onekana dhihirika katika maisha yao, onekana katika maisha ya nyumba hii. E Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akatawala nyumba hii. Yeye Bwana awe msaidizi wa familia hii kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu neno lako Bwana linasema tukuite na utaitika. Bwana Yesu, naita Bwana, naomba Bwana ufungue Bwana ufahamu wa familia hii. Asante Yesu kwa sababu ni mwaminifu. Oh, haleluya.
Mke wangu. Naomba kwanza
Ah, no. Pole sana mama. Pole sana.
Tulia. Mungu yuko kazini.
Oh.
Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza.
Pole sana binti.
Hapa ulipo umepona.
Pole sana.
Tulia.
Pole sana baba. Pole sana. Mungu ni mwaminifu.
Tulia.
Mungu ni mwaminifu. Amewafungua. Pole sana mama.
Asante mchungaji.
Pole sana.
Asante.
Mungu amekufungua. Umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ubarikiwe sana. Mama mchungaji. Kaa naye. Nenda kukaa pale binti. Asante Yesu. Pole mama. Pole sana. Baba pole sana.
Asante.
Mungu amewaponya. Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. Bado anawahitaji. Mungu bado ana kazi ambayo anahitaji mumfanyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tumekuja mahali hapa, tumekuja katika nyumba hii ili tuweze kutoa msaada ili Mungu aweze kudhihirika katika familia hii. Naamini kwa uwezo wa Mungu matatizo yote yameisha.
Pole sana.
Asante sana.
Nitakuja kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Maana wakati tunamwombea yule binti amesema ulikuwa unamtesa.
Asante.
Jifunze kuishi na watu vizuri. Sawa? Ishi na watu vizuri.
Oh my God. Mama, naomba niondoke na huyu binti. Sawa. Naomba niondoke na huyu binti. Tarudi kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa sababu Mungu anawahitaji. Mungu anahitaji mumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Binti, naomba andae mabegi yako. Andaa begi yako.
Asante sana baba mchungaji.
Hamna tatizo. Sisi tupo kwa ajili ya kusaidia
Asante mama.
Mama.
watu. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Oh my God.
Asante, nashukuru sana kwa kuja kuokoa familia yangu.